Hizi ndoa nazo jamani, tuendelee tu kuvumiliana kama mke wa mlevi. Kuna kamanda mmoja wa jeshi alikuwa anapenda sana kupata mtoto wa kwanza awe wa kiume ili amlisi mikoba yake ya ukamanda. Sasa jamaa akawa na bahati mbaya, kila wakienda na wife kwenda kuangalia mtoto ni wa aina gani akiwa tumboni, wanagundua ni wa kike. Basi jamaa kwa vile mwanajeshi anamwambia mke wake huyo mtoto wamtoe. Bwana mke akawa hana cha kukataa, kila akipata mtoto wa kike ipo tumboni inatolewa. Kuna siku sasa mjomba akabahatika kumpima mkewe, wakagundua kuwa na mtoto wa kiume tumboni mwa mke wake. Mshikaji akaona yes, wakavumilia bwana miezi 9. Ile siku ya kwenda kujifungua, mshikaji anapata kazi kwamba aende akapigane vita ya tatu ya dunia. Ehe, kamanda anaingia vitani, mke wake anaingia leba. Si imeandikwa mwanamke utazaa kwa uchungu, mwanaume utatafuta kwa jasho. Kweli bwana, mshikaji kaenda vitani. Tunajua masuala ya vita, lilipigwa bomu hilo likamtengua mfumo wa uzazi, na mshikaji akawa hana uwezo tena wa kupata mtoto. Moyoni akiwa na furaha kuwa tayari kamanda lake huko nyumbani limeshatoka la kuendelea kusambaza hii damu. Miezi 6 anarudi nyumbani, ile kufika anacheza cheza na mtoto akashtuka, mbona kama mimi na kichwa cha papai alafu mwanangu ana kichwa cha tikiti? Huwa amepigwa, mtoto sio wake. Basi jamaa kuona hivyo, usiku akampaka sumu mke wake kwenye matiti ili mtoto akinyonya afe. Mshikaji kaingia kwenye harakati zake asubuhi, anarudi jioni, anakuta houseboy ndo amekufa. Sasa usiniulize mimi amekufa kufa vipi, maana masuala ya kufuatilia mambo ya watu mimi siwezi, umbea staki. Sema tuvumiliane kama mke wa mlevi, tukiona inanyesha tutagundua panakovuja. Imeisha hiyo.